Ambapo tunaambiwa shirikisho la mchezo wa masumbwi nchini, yani BFT, limetangaza kuvunja kambi ya timu ya taifa ya mchezo huo kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kutoa fursa kwa wachezaji wa timu hiyo kujiunga na vilabu vyao ili kujiandaa na mashindano ya klabu bingwa taifa yanayotarajiwa kuanza mapema Februari 5.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa shirikisho hilo Makore Mashaga, timu hiyo imevunjwa ili kuongeza ushindani katika mashindano hayo, ambapo awali ilionekana baadhi ya washiriki kukumbwa na hofu baada ya kufahamu wanashindana na wachezaji wa timu ya taifa. Amesema kuwa kujiunga kwa wachezaji hao katika vilabu vyao kutaongeza ushindani, ambapo baada ya mashindano hayo watajiunga tena na kikosi hicho cha timu ya taifa kinachotarajia kuanza safari yake ya kujiwinda na safari ya kufuzu michuano ya kimataifa ya All Africa Games na ile ya Olimpiki ya nchini Brazil.
Kweli sisi BFT baada ya kukaa na kamati ya ufundi tumeona ni muhimu kwa kipindi hiki ambacho tunakaribia mashindano tuivunje hii timu ya taifa iliyokuwa inafanya mazoezi pale uwanja wa Taifa ndani kwa nia njema kabisa ya kuhakikisha kwamba ushindani katika mashindano tunategemea kuyafanya hivi karibuni unakuwa wa sawa, kwa maana kwamba wachezaji wa timu ya taifa waliokuwepo timu ya taifa wapate ushindani wa kutosha kutoka kwa wachezaji ambao hawakuwepo katika timu ya taifa, kwa sababu uzoefu unavyoonyesha mara nyingi tunapofanya mashindano na baadhi ya wachezaji wanakuwepo bado wapo katika timu ya taifa, mara nyingi huwa inaonekana kwamba wale wachezaji ambao wanacheza nao wanakuwa na hofu moja kwa moja kwamba mimi nacheza na mchezaji wa taifa. Hilo tumeliona na lengo letu ni kupata timu mpya ya taifa, tumeamua tuivunje.
Katibu huyo pia amekiri kuwa kutokuwepo kwa viwanja maalum vya kufanyia mazoezi ya ngumi ndiko kunakopelekea shirikisho hilo lisitumie vifaa ilivyovipokea kutoka serikalini kwa ajili ya timu ya taifa, vikiwemo vya kutengenezea jukwaa, jambo ambalo limezua mzozo baina ya wadau wa ngumi nchini.